Wale watoto waliowazaa kule Babeli waliachwa kule. Mungu anataka taifa lake lililo safi. Kama wale walioana wenyewe kwa wenyewe, ili mradi walioana, ili mradi walizaliana, wakiwa ni wenyewe Israeli kwa Israeli, lakini wakiwa Babeli ni sawa. Ni sawa. Maana Mungu alishalitakasa lile taifa kwamba ni taifa lake. Lakini sio kuzaa na wale. Sasa leo sisi kama watumishi wa Mungu, mtu anataka amtumikie Mungu katika utukufu, lakini hana mpango wa kuacha wale watoto ambao uko nao huko. Tabia za kale, maisha mabaya ambayo tulikuwa tunayaishi kule nyuma. Mtu anaweza akashangaa akafikiri labda wachana na uzinzi, wachana na mambo ya zinaa, uongo, mavitu madogo madogo ambayo yanakaa ndani yetu. Alafu mtu anafikiria ya kwamba Mungu anaweza akachukuliana na mimi kwa namna hiyo. Hapana. Niko chini ya milki ya shetani, na Mungu hawezi kusimamisha utukufu wake kwenye milki isiyo ya kwake. Jamani, nyumba ya kupanga mimi siwezi nikaifanyia labda kwa makubaliano na mapatano ya mwenye nyumba kwamba niifanyie marekebisho, gharama nimpe, tutakatana kwenye nyumba hiyo, inakubalika. Kwa hiyo ni yeye amefanya, ni kwa sababu hakuwa na hela. Lakini mimi niseme tu kwamba nataka hii nyumba sasa iwe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nabomoa hapa nifanye kwa sababu mimi ndio nataka, na kesho akija kikufukuza. Kwa hiyo sasa nyumba yoyote ambayo sio ya kwako huwezi kwenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo Mungu hawezi kuzalisha katika utukufu wake chini ya milki ya shetani. Kwa maana kile kiwango ambacho Mungu anataka atutumie nacho, nasema kwamba kiwango ni cha juu sana. Sio watumishi sisi tulioko hapa tu, kiwango ni cha juu sana, laiti tungekuwa tunaelewa hichi tunachosema. Lakini utakuta mpaka na mchungaji mwingine naye pia anaambiwa kwamba amerogwa, naye anakubali. Mpaka na mwingine ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, anaambiwa kwamba mizimu ya kwenu sijui inafanya, naye anakubali. Mpaka mwingine ni mchungaji. Sasa kama tunapokuwa katika hali ya namna hiyo, ni miliki ya nani iko pale juu kwetu? Ni miliki ya shetani. Na miliki ya shetani inapokuwa ndio imetawala, na maana miliki ya Mungu imepoteza uwezo juu yetu sisi kanisa. Lakini je, ni kweli? Si kweli. Si kweli. Na maana kuna makosa mahali kwetu sisi wenyewe. Ndio maana Bwana ametuletea hili leo. Mimi nataka kukaa kutumika. Mimi nataka kukaa katika wokovu. Nataka kumuona Mungu, nataka kuingia mbinguni. Nitoke kwenye miliki ya shetani. Nitoke kwenye miliki ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nitoke kwenye miliki ya huyu mkuu, mfalme huyu wa anga hili, lazima niondoke kwake. Na kuondoka kwake ina maana kwamba sasa nikiondoka kwake, anga langu liwe wazi kupita. Anga langu liwe wazi kupita kinachokuja kwangu na kinachoenda kwake. Tumekuwa tukijifunza tukiwa madarasani, hata tukiwa kanisani. Tumekuwa tukijifunza ni namna gani unavyoweza ukafurahia matunda ya baraka ambazo ziliachiliwa kwetu katika ulimwengu wa roho, sawa sawa na ile Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 3 ambayo tunaisoma kila ilipo leo. Ni namna gani naweza nikafurahia baraka hizo bila mimi kuuliza baraka kila siku? Na tukasema ya kwamba mimi sihitaji kuuliza baraka kwa sababu baraka tumeshabarikiwa, lakini kwa ukosefu wa ufahamu ndio leo kuna mtu anazunguka anatafuta baraka. Anaambiwa lete 500,000 utakuombea utapata hiki. Lete sijui nini utakuombea utapata hiki. Ni uganga wa kienyeji, ni kama vile unaambiwa lete kuku ufanywe hivi, lete hiki ufanywe hivi, lete hiki ufanywe hivi. Lakini nataka tuweke katika mizani huu uweza wa mkuu wa anga hilo mfalme na uweza wa Mungu. Ni uweza gani ambao umebeba mamlaka? Ni kweli uweza wa mamlaka ya yani shetani katika huo uweza kama tulivyoona unatokana na Mungu. Kwa hiyo una nguvu. Lakini hata siku moja hiyo mamlaka ya shetani haiwezi kuwa na nguvu zaidi ama dhidi ya mamlaka ya Mungu. Kwa sababu hiyo mamlaka imetokana na mamlaka ambaye sisi ndio tuko ndani ya hiyo mamlaka. Na kwa sababu hiyo manake ni kwamba pepo shetani hapashi kuwa na mamlaka juu ya muumini, mtu, mchungaji, hivyo sijui mshirika, lakini mtu aliyeokoka hapashi kuwa na mamlaka. Lakini anayo mamlaka leo kwa sababu sisi tumeshindwa kutambua ile mamlaka yetu. Tumeshindwa kutambua ule uweza wa mfalme Yesu Kristo ambaye alileta mamlaka gani na akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani na kuzimu. Alisema sasa nawatuma, nendeni mkawafanye watu wawe wanafunzi. Maana ametupa uweza wa kugeuza mioyo ya watu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Uweza wa kugeuza mioyo ya watu imwelekee yeye. Na sasa mbona tunashinda? Leo hii watu wameshindikana kugeuzwa. Wameshindikana. Lakini je, ni kweli uweza wa Yesu Kristo umezidiwa na kushindwa nguvu na uwezo wa shetani? La hasha. Shida ni mimi niko chini ya miliki gani ndio huo uweza wake uweze kutenda kazi kwako. Tunaandaliwa kwenda kuwa watumishi. Unaandaliwa ukawe mtumishi na una matamanio ya kuwa mtumishi wa aina fulani. Fanyia kazi hili. Nifanyie kazi vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo sisi tunatakiwa kuwa, na ndio maana nikasoma mpaka mstari wa 7, ambao ule mstari wa 5 inazungumzia, anasema mstari ule wa 5 anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Haiwezekani mimi nikaketishwa kwenye ulimwengu wa roho alikoketi Kristo alafu nikawa chini ya milki ya shetani, ya mkuu wa anga wa shetani. Kuna mtu anaelewa nimesema nini hapa? Haya ni mahesabu ambayo ni rahisi sana. Kanisa lingekuwa linaweza kufanya mahesabu haya, hakuna mtu angekaa kwenye dhambi. Lakini tumebakia kuzungumza tu kwamba ni ngumu kuacha dhambi, ni ngumu kuacha dhambi, ni ngumu. Dhambi si ngumu kuacha, inategemea ninafahamu nini mimi juu ya Mungu. Ninajua nini juu ya Mungu. Jana tulijifunza hapa, nasema mbona shetani huyo Luciferi yuko kama mimi, kwa nini muogope Luciferi? Si tulisema tofauti iliyoko ni material. Nini material mnasema? Malighafi. Tofauti iliyoko ni malighafi iliyotumika kumuumba Luciferi na malighafi iliyotumika kuniumba mimi. Kwa hiyo Luciferi sio mkubwa kuliko mimi. Na ushahidi tuliuona kwenye Biblia. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Sasa ufahamu, Biblia inasema acheni ujinga mkapate kuishi, ndipo muiendee njia ya ufahamu. Tukiacha ujinga tunaweza tukaishi na tukapata ufahamu wa kiungu namna gani tunavyoweza kuishi pasipo kuwa chini ya milki ya shetani, tena bila stress na bila jasho, kwa furaha na amani, ukimfurahia Kristo. Hatujaambiwa mimi nimeingia ndani ya Kristo, tumepewa tumaini kwamba tuishi na tumaini hilo, kwamba niishi nikiwa na tumaini kwamba naenda mbinguni. Sasa huyo Yesu ambaye ananikabakaba kila siku, lazima tukabane kwanza. Mimi nitataka kwenda kwake. Lakini kitu ambacho kilichokuwa kinanikabakaba kabla sijampata Yesu, Yesu amefanya kazi ya kuituliza moyo wangu, ili moyo wangu uweze kupata pumziko, ili aweze kuniandaa kwa ajili ya safari niingie mbinguni. Sasa kama kwenye safari yangu ya wokovu bado tunakabana, mtakabana mpaka kwenye geti. Na mtu anaona anasema nini? Utafika kwenye geti utajikuta umekwama. Unakwama kwa sababu bado unang'ang'ana na hiki, unang'ang'ana na hiki, unang'ang'ana na hiki. Hivyo vyote lazima viondoke. Ni vitu ambavyo vinatushikilia kwa sababu tuko chini ya milki. Sasa mtu asikwambie kwamba kemea, hakuna dhambi katika kukemea, tunakemea hizo roho. Lakini leo tunataka tung'oe mzizi. Mzizi ni mfalme wa uweza wa anga, ndio anayetuletea na kutushikilia hata hizo mambo za mila na desturi na makorokoro yote wanaosema yakafanyika. Wachaga tuna mila nyingi sana, lakini mimi nilikataa.
Na hakuna mila inanifuatilia wala hakuna mila inafuata watoto wangu. Nilihama kwenye hiyo anga na tulihama na hatuhusiki tena huko. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Leo kila siku kama ni mambo ya wachawi, kwenu kuna wachawi wanakuroga mpaka wanakupata. Hapana. Lazima waroge wafike mahali waseme kwa nini huyu hapatikaniki? Kwa sababu hauko kwenye anga hilo, yeye yuko kwenye anga hilo anafanya hilo. Na lile kombora analolituma likikukuta kwenye anga hilo lina haki na uhalali ya kukuingia na kufanya linalotaka. Lakini sasa limekukuta haupo, linazunguka kwenye dira ya anga hilo, hauonekani, haupo. Maana umefichwa. Umefichwa bawani mwake. Sasa huyo pepo niambie, anapenyaje bila kibali cha Yesu akanitoe mimi pale mahali ameniweka mahali pa utukufu na sifa? Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ni ufahamu. Ni ufahamu. Mtu anafikiria ya kwamba niko Manzese natembea, niko sijui Kibaha natembea, niko peke yangu. Hapana. Mimi nafahamu. Ukiondoka kwenye miliki hiyo, ukaingia kwenye miliki, yani ukafanya maamuzi kukaa. Sasa kuna wanaoingia kwenye miliki wanatoka, wanaingia wanatoka. Nikaingia nikakaa pale. Mimi ni mwana wa mfalme. Biblia imenipa hiyo kibali, imesema. Na hilo ni neno ambalo ni amina na hakika. Lakini kwa wale walioko kwenye miliki hiyo, wanaokaa kwenye miliki hiyo, sio kwa maneno, sio kwa sababu nasema nimeokoka, ni kwa sababu nimehama kweli kwenye ile miliki nikaingia huko. Kwa hiyo ninapoingia kwenye ile miliki ya Mungu, kweli mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa mfalme. Na zile benefit mnasema nini? Vitu vyote ambavyo vinanistahili mimi kama mwana wa ufalme vitakuja nikiwa hapa duniani, na vitanifikia nikiwa hapa duniani, na vitafanya kazi kwangu nikiwa hapa duniani. Iwe ni ulinzi wa kiungu, sitauona kwa macho ya damu na nyama, lakini ninapotembea mahali popote ninajua kuna jeshi la malaika natembea nalo. Nitakapokuwa ninahudumu najua kuna jeshi la malaika na hudumu nalo. Chochote nitakachokuwa nafanya najua kwamba Bwana yuko pamoja nami. Mashaka na wasiwasi ambao wengi hata sisi watumishi tunakuwa nayo ni dalili ya kuonyesha nina mashaka, sina uhakika kama kweli ninaye huyo. Sasa mimi kama mtumishi wa Mungu nikipoteza uhakika huo, wale nao wahubiria si ndio maiti wale sasa? Maana uhakika ambao nilio nao mimi ndio utawafanya wale waweze kusimama. Sasa mimi nabahatisha maisha yangu ya wokovu, wale ninaowaongoza si ndio wamepotea kabisa? Sisi twapashwa kusimama, kutambua na kusimama, kwa maana kuhama ili tuweze kusimama. Biashara za kwenda hivi na kurudi hivi, unaenda hivi unarudi hivi, hizo sio zetu. Tuwaachie watoto wachanga wanaookoka. Wale wana haki na uhalali wa kufanya hivyo, maana bado wanakuwa. Ni sawa na haki ambayo mtoto anapokuwa nayo, anapotakiwa anajikojolea, wala hana pressure, anajua mama atakwenda tena, anajikojolea, anakuja tu mimi nimekojoa, hana hata aogopi. Anamwambia mamake nimekojoa, anajua atamsafisha. Tuwaachie wao. Binti yako ana miaka 30 anakuja anakwambia mama nimekojoa, utamfanya nini? Kwanza utajua huyu ni mgonjwa huyu. Dalili ya kwanza ya kutambulisha ugonjwa ni hiyo. Utamkalisha chini. Wewe leo umekuja kuniambia kwamba umejikojolea. Ilishatokea tena, unaanza kumchunguza. Ishawahi kutokea, huyo hutamchapa, ila utataka kujua shida iko wapi. Sasa leo kila mtu ama kila mtumishi anajua kabisa watu wakija wengi kuja kutafuta msaada ndio nafanya kazi ya Mungu. Mtu aje mara moja aelekezwe kwa jambo hilo, akalitendee kazi, asimame. Akirudi tena ni jambo lingine, sio lile lile. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Leo tuna waganga wa kienyeji na sio utumishi tunaofanya sababu ya kuendekeza watu kufanya. Hatujaitwa kufanya kazi hiyo. Hiyo sio kazi tulioitwa kufanya. Sasa kama kazi hiyo tunafanya, mimi nimeshasema sana hii na nasema tena, kama hiyo ndio kazi tunafanya, tumo humu ndani ya kanisa. Natoa mfano, tuseme nyinyi ndio waumini, tumo humu ndani ya kanisa, wenye mapepo ni sisi sisi, wanaokuja ushauri ni sisi sisi, wanaoombewa ni sisi sisi. Haya, hiyo injili mwenda ihubiri saa ngapi? Hao watu wa huko nje watahubiriwa na nani? Na sisi tumeshapokea agizo, enendeni.
Mamlaka ninayo, nimewapa mwende. Mimi sina mamlaka kila siku. Nitasubutu kutokeza. Nikimsikia shetani kule pale nje anafanya krrr, si nitakimbia nirudi. Nitakimbia nirudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni ufahamu tunatakiwa kuwa nao ili kuweza kujua namna gani tunaweza Bwana akatutumia, ama nikakaa na nikadumu kwenye kazi yake. Niliwaambia, sijui ni wa certificate ndio niliwaambia, nikasema wewe unataka uishi mpaka mwisho wa kusudi ulilopewa kufanya. Ukilitambua kusudi ulilopewa, yani kwa maana wito wako, ukitambua wito wako na unataka kuishi mpaka mwisho wa wito wako, wewe fanya huo wito uwe maisha yako. Ukishafanya huo wito ukawa ndio maisha, ni certificate ndio niliwaambia, ni nyinyi kina Musa, ninyi kina Odeni niliwaambia, ni nyinyi. Hata sijui kama nyinyi niliwaambia pia. Nikasema kaa kwenye wito wako na utendee kazi sawa sawa na mapenzi yake Mungu. Nakwambia kifo hakiwezi kukukuta kabla hujamaliza ile assignment. Hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri. Hata ukiomba sana na ukawa nje ya hiyo, utakufa tu. Kwani unafikiri wote ambao wamekufa walikuwa hawaombi? Si wanaomba? Kuna wengine wamelazwa wameugua na wakaomba, lakini hawakubaki, walienda. Lakini unataka Mungu akulinde, akutunze, kwa sababu kila mtu amepewa nini afanye mpaka atakapoikamilisha ndio arudi nyumbani, kwa sababu hatufi sisi, si tunarudi nyumbani. Sasa narudije nyumbani sijamaliza kazi? Na maana kuna shida nilifanya kule, kuna tatizo lilifanyika, kwa hiyo ndio narudi. Sijasema ukifa kijana hujamaliza kazi. Yohana Mbatizaji alikuwa na muda wake mfupi tu wa kazi, na alipomaliza alienda. Yesu mwenyewe alikuwa na miaka yake 3.5, na alipomaliza huyo akarudi nyumbani. Kina Paulo walikuwa na miaka yao walifanya, mitume wale sasa hiyo wale 12 walipomaliza muda wao walirudi nyumbani. Na dalili za kwamba walirudi nyumbani ndio maana hawakuogopa aina ya kifo. Hawakuogopa aina ya kifo. Sasa kuna mtu amelala kitandani, yeye ni mgonjwa, tena huyo aliyelala kitandani Mungu amemrehemia afe kifo cha soft, ulale tu na uende zako, lakini bado mtu anaogopa kifo. Kuna mahali sijakaa sawa sawa, ndio tunazungumza milki. Milki. Ukiwa kwenye hiyo milki ya Mungu una uhakika na kuishi kwako, kwa sababu nina assignment. Wewe unaonaje kama Yesu alipokuja hapa duniani, alafu kabla hajaingia kwenye ile kazi aanze kuwa na wasiwasi, sijui nitakufa, sijui nitafanya kweli? Ni vitu vya kawaida hivi kweli? Kungekuwa na nini? Kungekuwa na ukombozi? Hamna. Aanze kuwa na wasiwasi, sijui nitakufa kabla sijaenda kule msalabani, sijui nitafanyaje? Hamna. Huzuni ambayo Yesu aliipata ni alipokuwa anaona kule anakoelekea kwenye lile kusudi alilokuwa amebeba. Kwa hiyo na wewe kila siku utakuwa unaishi ukiona kule unakoelekea katika ule wito ulioitiwa. Na Mungu hawezi kukukata kwa sababu huo wito si wako. Wanafunzi sindishawaambia ndio muelewe maana yake sasa. Wito huo si wa kwako. Ukiufanya wa kwako utaondoka kabla. Si wa kwako. Yeye aliyeuweka ndani yako ameweka na mwisho wake, maana kuna ukamilifu katika wito huo na kuna mpokeaji. Hawezi kukuondoa kabla ule mpokeaji hajaandaliwa. Ndio maana Yohana Mbatizaji alipokuja hakuondoka mpaka Yesu alipokuwa amethibitisha. Jamani, mkamuulize, ndio yeye tuliokuwa tunamtegemea. Yesu akaambia, akamwambieni vipofu wanaona, viwete wanatembea. Akasema kazi yangu nimemaliza. Hakuogopa aina ya kifo, akakatwa kichwa, lakini alikuwa anarudi nyumbani. Sasa sisi kama wana wa Mungu na kama watumishi wa Mungu tuna challenge hiyo inatukabili. Tuna challenge hiyo inatukabili kwa sababu sisi ndio tutakaoweza kurudisha mioyo ya watu iweze kusimama na kuimarika ndani ya Kristo. Mioyo ya watu imeyeyuka, Imeyeyushwa. Watu wanasema tu wameokoka, lakini in the real sense hakuna wokovu kule ndani. Lakini nani anayeweza akasema na watu hao akarudisha imani ile ya Kristo, akawasimamisha tena, hata mtu akasikia ana nguvu ya kutembea tena? Ni mimi na wewe ambaye ndio watumishi wa Mungu. Sasa sisi ndio maana Bwana anasema na sisi asubuhi ya leo ili tuweze kufanya hayo, lakini tunaona tuna kizuizi cha milki inayotumiliki. Kwa hiyo Bwana atatusaidia na atatuweka huru katika hilo. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya haya ambayo umesema nasi kama sehemu ya utangulizi katika yale ambayo unataka kukamilisha na yamekaa ndani ya mioyo yetu kama ulivyosema. Na kushukuru hata kwa jinsi ulivyonitumia. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye aliyepokea. Ninaomba sasa yakatende kazi ndani yetu ili jina lako likatukuzwe. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu sasa mikononi mwako tena katika kipindi kinachofuata. Ni katika jina lako Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu.